Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.
Naam.
Toleo la leo hili limeandika kauli ya tutawapoteza ya kigogo UVCCM moto yaamsha machungu ya watu waliotekwa, kutekwa na wasiojulikana. CCM yamkemea Shehe Ponda aibuka na msajili naye atoa kauli. Hii kauli ilitolewa na bwana mdogo Farisi Brihan. Yeye alisema,
Na huyu kijana ni mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Kagera, yeah.
ndio kutoka kule Kagera, katika kikao cha ndani cha Chama cha Mapinduzi CCM.
Naam.
Alisema, namnukuu hapa, kama kuna mtu anadhani anao uhuru wa kukaa mtandaoni na kisimu chake anashinda asubuhi kutwa nzima anatukana viongozi, jeshi la polisi, hawa tukiwapoteza msiwatafute, anasema bwana mdogo Farisi Brihan.
Akiwa katika mji mdogo wa Lulenge wilaya Ngara, na hii kauli aliitoa Aprili 16 mwaka 2024.
Hawa tukiwapoteza polisi msiwatafute.
Da.
Sasa kabla rafiki yangu Jongo hajazungumza lolote, nilikuwa nimeenda kutafuta maana halisi ya Kiswahili ya neno ambalo limekuwa likitumika sana, neno mjinga.
Ah, ne, Ndio.
Mjinga kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili ni mtu asiyejua au kufahamu.
Ndio.
Mtu asiyejua au kufahamu anaitwa mjinga. Kwa nini nimeenda kutafuta neno hili mjinga ambalo limekuwa likitumika sana, hasa kwa mtu ambaye anakuwa amepiga tofauti na mapigo ya watu wengi ambao tumezoea?
Ndio.
Sawa sawa. Hii ni kutokana na kile alichokisema katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Emmanuel Nchimbi. Yeye alikemea kauli zinazoweza kutolewa na vijana wa chama hicho cha Mapinduzi CCM juu ya kuwapoteza watu wanaowapinga. Na mnukuu alichosema Dr.
Yuko hapa Nchimbi.
Nchimbi.
Yes.
Kwenye kinyumba kidogo pale Majengo.
Yes.
Lakini hayo ni sehemu ya mafanikio makubwa yaliyopatikana kutokana na serikali ya CCM chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Changamoto tunayoendelea kukabiliana nayo ni kila mtu kutambua wajibu wake. Na wito mkubwa ninaotoa kwa Watanzania leo ni kwamba kila Mtanzania aseme moyoni mwake kwamba tunaweza ukawa wewe ni mshindani wangu, lakini ukafanya jambo ambalo ni la maana, nikupigie makofi bila kuona aibu. Ndio maana viongozi wa upinzani walipokuwa ziara Mwanza walimsifia rais wetu kwa kazi nzuri aliyofanya ya kuleta mshikamano na utulivu katika nchi yetu. Na katika hilo hatuwezi kusema kwa sababu kasema kiongozi wa upinzani jambo hili halina maana. Hata kama alisema upinzani katambua kazi ya Rais Samia, sisi tunasema huyu kasema jambo la maana. Na leo akiinuka kijana wa CCM kwa mfano akasema wapinzani wetu wakifanya hivi na hivi lazima tuwapoteze, huyu ni kijana wetu, lakini kasema jambo la kijinga, tutalipinga na lazima tuone ni la kijinga, kwa sababu mwisho wa siku nchi hii ni yetu sote. Nchi hii siyo ya chama cha siasa, siyo ya dini, siyo ya kabila, ni nchi yetu wote.
Jambo la kijinga ni lazima likemewe.
Ya, kabisa kabisa.
Kwa nguvu zote.
Na
Yes, ila mimi
Ndio.
bado haya maelezo ya katibu mkuu
ya Nchimbi, katibu Dokta,
Nchimbi.
hayajitoshelezi. Yaani nilitamani pengine nazungumza hapa, huyu kijana yuko mahabusu, huyu kijana pia labda ameshafutwa wanachama na vitu vingine vya namna hiyo, kwa sababu
Ndio. Ndio.
Hii kauli ni tata.
yes, amezungumza kauli tata mno, kauli nzito kwamba tukiwapoteza msitutafute.
Msiwatafute waliopotea, tukiwapoteza hao.
Aha, kwa hiyo kumbe yeye anafahamu, sio?
Hey! Unajua, nataka kidogo ni mnusuru Dr. Nchimbi hapo kwa namna ulivyosema juu ya kauli yake. Unajua, wenda asiseme moja kwa moja kwamba chama kimshughulikie au mamlaka zimshughulikie. Yeye hawezi kuagiza, ila kupitia hichi alichokisema Nchimbi, kwa sababu kimesemwa na mwanachama kutoka ndani ya chama chake, kuna watu wanatakiwa waielewe hii kauli aliyoizungumza Nchimbi kwamba maneno haya ya kijinga yamesemwa na kijana kutoka ndani ya chama chetu.
Ndio.
Ambaye ni mjinga.
Aha.
Mi nimeongeza kusema mjinga.
Kumbe inawezekana pengine kwenye UVCCM kuna hao vijana wajinga wajinga.
Mmoja wao huyu hapa bwana mdogo.
Mfano halisi ni huu hapa, na unajua mtoto mleavyo
Ndivyo akuavyo.
Na mara kadhaa ujue kuna baadhi ya vijana
ndivyo akuavyo.
Asante sana, umepiga vizuri.
kutoka CCM waga ni watu wa kukurupuka sana.
Yes.
Nani?
Vijana baadhi kutoka UVCCM.
Aha. Okay.
Na mara nyingi pia wakubwa wao huwa wanawakemea. Lakini sijui kwa nini mambo yamekuwa yanajirudia.
Asi ndo ujinga anasema na nini?
Yaani naendelea kufikiria hapa kwamba inawezekana kuna wakati mwingine mtu anaweza kusimama kwenye hizo podium ambapo tunasema mtu anakuwa na mihemko, anakuwa na mizuka, alafu kapewa mamlaka makubwa kijana mdogo, anahisi kwamba ndo dunia imeshaisha. Kumbe anaweza kawa anafanya hayo mambo, aidha umempa hicho cheo kuendelea kumwandaa kuwa mtu fulani baadaye. Kulingana na hizo kauli zake, mwisho wa siku vijana wengi tunashindwa kuaminika kwa sababu ya hizo kauli.
Mjinga.
Lakini mwisho wa siku vijana wachunge ndimi zao wanapokuwa wamepewa mamlaka.
Kabisa, kabisa.
Kabisa.
Usiongee mambo ya kijinga.
Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.